Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya matukio ambayo amepewa highlight zaidi huko mtandaoni bwana ni hili tukio la ZUCHU kula mwereka on stage wakati ana perform na Dogo Pateni, moja kati ya wasanii ambao ni chipukizi katika upande wa Singeli, na ZUCHU bwana ameamua kumpa support ya hali ya juu, na watu wengi sana wamevutiwa na the way ambavyo ZUCHU anavyomsupport huyu kijana Pateni. Sasa jana bwana ilikuwa ndo show yake Pateni kubwa zaidi, kwa sababu ZUCHU wakati ana perform aliamua kumpa nafasi pia Pateni apande kwa ajili ya kuperform naye wimbo ambao unaitwa Afande, wimbo ambao wameimba pamoja. Umeona bwana? So wakati wana perform bwana, kwenye swala la kuhype, kuwafurahisha watu, kufanya watu wawe na mavibe na nini wachangamke, huwaga kuna hii tendency ya wasanii huwaga wanachukua maji na kumwaga kwa mashabiki. Hicho ni kitu ambacho ni cha kawaida na tumekuwa tukikiona mara kwa mara kikiwa kinafanyika na wasanii wengi, sio tu wa Tanzania, hata nje ya Tanzania. Sasa hicho ndicho kitu ambacho pia ZUCHU amekifanya. Kwa hiyo watu wengi sana wamejiuliza kwamba ZUCHU pale imekuwaje mpaka akateleza, ni nini hasa kimetokea on stage mpaka ZUCHU akala mweleka. Kwa hiyo sababu ni kwamba ZUCHU alipewa maji na bouncer wake, akafungua akawa anamwaga kwa mashabiki, lakini kwenye kumwaga ZUCHU alikuwa anamwaga huku anazunguka. Kwa bahati mbaya mengi yalimwagika chini pale ambapo yeye alipokuwa amekanyaga. Sasa wakati naye pia ameamua kukimbia kwenda upande mwingine wa jukwaa, ndo akakanyaga yale maji na akateleza. Kwa hiyo hivyo, hiyo ndo sababu exactly ambayo imesababisha ZUCHU kula mweleka, na hii habari actually imemake headline na page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano, kuna page hapa amesema kwamba bwana ZUCHU amedondoka stejini akiwa ana perform na Dogo Pateni. Lakini pia hapa page nyingine hii hapa amesema kwamba bwana kajitegea mwenyewe kimemlamba, maji aliyoyamwaga ndio chanzo cha ZUCHU kula huo mweleka. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya page hapa zimekuja kunotice au kunotify wadau kwamba kilichosababisha bibi Zuhura kudondoka bwana pale ni maji ambayo mwenyewe alikuwa ameyamwaga kwa mashabiki, mengine alimwagika on stage yakamtelezesha. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza? Maana wengine walishaanza kuzusha kwamba mkono wa mtu kama ilivyokuwa kawaida ya wabongo. Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.